Habari za usiku huu, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Rasmi sasa timu za Africa Lyon Dar es Salaam na Kagera Sugar mkoani Kagera zimeshuka daraja kutoka ligi kuu soka Tanzania bara na msimu ujao zitacheza ligi daraja la kwanza. Mwadui FC na Stand United zote za Shinyanga hizo zenyewe zitacheza mechi za mtoano dhidi ya timu ya Geita Gold pamoja na Pamba Sports Club kuamua kubaki au kuondoka kwenye TPL. Africa Lyon imemaliza ligi ikiwa mkiani na pointi 23 katika mechi 38 huku Kagera Sugar ikiwa na pointi 44 sawa na Stand United na Mwadui wakitofautiana kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, huku matokeo baina ya Kagera Sugar na Stand United mara mbili walizokutana pia zikiwa zimechangia anguko hilo kwa Kagera Sugar. Mwadui itacheza mchuano na Geita ya ligi daraja la kwanza huku Stand ikitarajiwa kucheza na Pamba kuwania kubaki ligi kuu, wakati wapinzani wao wakiwania kupanda daraja. Tumezungumza na afisa habari wa TFF Clifford Marion Ndimbo kuhusiana na sakata ambalo awali inaonekana kama vile mkanganyiko. Kwa nini Kagera Sugar na si Stand United?
Kwa mujibu wa kanuni inasema wazi kwamba wakati huu timu zikiwa zimefungana point, maana yake ni kwamba itaangaliwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na kama magoli ya kufunga na kufungwa watakuwa wamefanana, maana yake ni kwamba itaangaliwa magoli ya kufunga. Kwa hiyo kwa ligi yetu leo hii imefika tamati, na ukiangalia Kagera Sugar na Stand United wao wamefungana alama zao pamoja na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo ukienda kwenye magoli ya kufunga, Stand ana wastani mzuri zaidi kuliko Kagera Sugar. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kanuni ni kwamba Kagera Sugar anaungana na African Lyon kushuka daraja, wakati Stand United yeye anaungana na Mwadui kucheza playoff na timu za daraja la kwanza.
Awali wakati wa matangazo ya mechi mubashara leo kuashiria kumalizika kwa msimu wa ligi, sisi Azam TV msimamo wetu ulikuwa ukionyesha Stand United yeye ndiye anashuka daraja kwa maana amemaliza wa pili kutoka mkiani, na tunaomba radhi kwa nafasi hiyo kutokana na mkanganyiko uliojitokeza. Ni rasmi Africa Lyon na Kagera Sugar ndizo zimeshuka daraja. Lakini baada ya timu yao kuponea kwenye tundu la sindano kushuka daraja, na mashabiki wa Mbao FC ya Mwanza wameutaka uongozi wa klabu hiyo kufanya maboresho ya kiutendaji ili msimu ujao uwe mafanikio tofauti na msimu huu. Wakizungumza baada ya sare ya bao 1-1 na Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza, mashabiki hao wamesema ligi ya mwaka huu imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Habari zaidi na Innocent Alois.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbao FC na Kagera Sugar kutoka kule mkoani Kagera umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, matokeo yakiwa ni sare ya bao 1-1. Baada ya kumalizika kwa dakika 90 katika mtanange huu, nimepata kuongea na baadhi ya mashabiki waliofika uwanjani hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu.
Kagera wameanza vizuri, wamefunga, lakini timu yetu ilivyokuja kipindi cha pili imetulia na ikaweza kusawazisha goli. Lakini pia tunashukuru matokeo ya timu zingine, tunafurahi sana.
Mbao inatuuma sana, ingekuwa imeshuka, lakini kwa sababu imebaki na tumepambana, tumeweka umoja kuanzia viongozi, mashabiki, wachezaji, pamoja na mambo tofauti zetu zote tuliziweka pembeni ili tuweze kubakiza timu yetu ambayo FC.
Siku zote huwa tunasema alichopanga Mungu hamna binadamu anaweza akabadilisha. Kwa hiyo Mbao ni ya Mungu, ilianza na Mungu na itamaliza na Mungu.
Hata hii pointi moja tuliyoipata ambayo imetuwezesha kubaki katika ligi kuu ni jambo la kushukuru Mungu. Mama yangu.
Matokeo kwa kweli yametuumiza sana. Ligi kama ligi imekuwa na changamoto pia nyingi. Kwa mfano kama umeshuhudia matukio ya ajabu ajabu uwanjani, watu wetu wa Kagera Sugar wamepigwa kwa sababu tu mtu kataka kununua maji kwa ajili ya wachezaji. Ya ligi kwa kweli, labda serikali iingilie kati, imekuwa ina imani mbaya mbaya za kishirikina.
Kwa matokeo haya, Mbao FC imejihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu katika msimu ujao, wakati Kagera Sugar ikienda kucheza playoff dhidi ya Pamba FC ya jijini Mwanza ili kuamua nani anabaki au nani anakwenda ligi kuu msimu ujao. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu hii leo, Yanga imemaliza ligi kwa kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Azam FC, mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hata hivyo, kipigo hicho hakijabadili nafasi ya Yanga katika msimamo wa ligi, kwani imemaliza ikiwa nafasi ya pili na pointi zake 86, huku Azam ikiwa kwenye nafasi ya tatu na point 75. Katika mchezo huo mabao ya Azam yamefungwa na Daniel Amo dakika ya 45 na Mudathir Yahya dakika ya 50. Ushindi huo wa Azam FC ni wa kulipa kisasi, kwani katika mchezo wa kwanza Yanga ilishinda bao 1-0 iliyofungwa na Mrisho Khalfan Ngassa. Kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Tanzania Prisons wameibuka na pointi 3 baada ya kuwafunga Lipuli FC mabao 3-1 na kusalia ligi kuu msimu ujao. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa ya kina.
Mafande hao walihitaji alama 3 tu na kweli ndoto yao ikatimia. Licha ya dakika 90 kumalizika na Tanzania Prisons kuondoka na ushindi, moja ya changamoto ambayo imeibuka katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine ni swala la ukosefu wa gari la wagonjwa, maana baada ya wachezaji wa timu zote mbili kuumia na magari binafsi yakalazimika kuingia uwanjani kwa ajili ya kuwachukua wachezaji kuwawaisha hospitali.
Mechi imeisha salama, tumeshinda na tumebaki kwenye ligi kuu, ila naweza kuwalaumu TFF, watu wanaumia uwanjani, ambulance hamna wala usalama hamna, kwa hiyo inaonekana kama vile mechi za kiuni pasipo sababu yoyote.
Sijui wanaitazamaje hii wanaohusika ambao wanafanya hizi sheria za kutunza viwanja, manake hii ni ligi, lazima wanaocheza ni binadamu. Kuna contact nyingi za kichwani, miguuni, wapi wapi wapi, si ndio? Sasa lazima kuwe na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza au pengine kuokoa maisha kabisa ya mtu, sio? Ile ni hatari kubwa yani.
Kubwa ni soft tissue injury ambao amepata maumivu ya nje, lakini damu imevilia kwa ndani kwenye nani. Kikawaida huwezi kukaa naye hapa, inabidi tukafanye check up zaidi, tuangalie je, ndani ameumia zaidi, ndio maana tumempeleka hospitali.
Kwa matokeo haya sasa Tanzania Prisons na Mbeya City zitaendelea kusalia ligi kuu ya Tanzania bara, na mashabiki na wapenzi wa soka wataendelea kufuatilia mitanange hii kwa msimu ujao, ambapo sasa itakuwa ni Tanzania Prisons na Mbeya City zikiendelea kubakiza point 3 ama kuachia point 3 kwa timu zitakazokuwa zikija katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mkoani Tanga, wenyeji Coastal Union wametoka suluhu na Singida United katika mchezo wao wa mwisho ligi kuu uliochezwa uwanja wa CCM Mkwakwani huko Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mechi ya mwisho ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2018-2019 kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya na Singida United imetoka suluhu ya bila kufungana. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tumepata fursa ya kuzungumza na makocha wa pande mbili pamoja na wachezaji.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba tumejifunza mengi jinsi gani ya kuweza kujiandaa katika msimu ujao, kwa sababu tayari itakuwa hii ni funzo kwa timu zote kwamba unatakiwa ufanye nini kabla mashindano haya wakati yanaendelea. Lakini kubwa niseme tu ni washukuru wana Coastal Union, viongozi wa Coastal Union.
Kama ulivyoona hapa, kuna timu ambazo tayari zilikuwa zinapambana kutafuta ubingwa na kuna timu ambazo zilikuwa zinapambana kutoshuka daraja. So ilikuwa ligi ya makundi mawili tu. So nadhani mwakani kama tutapata wadhamini wazuri, naamini ligi itakuwa nzuri zaidi hii. Kusema ukweli, ligi bila wadhamini inakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu vilabu vinapata tabu, na ukiangalia mechi zetu leo wanacheza leo, mara mechi zimeahirishwa, kwa hiyo zinaingia gharama kubwa sana. Lakini nadhani kikubwa ni kwamba wajitahidi angalau bodi ya ligi wajitahidi kutafuta wadhamini ambao wataifanya ligi waweze kuiboresha zaidi.
Lakini pia nimezungumza na mashabiki wa Coastal Union ambao wameonyesha furaha yao kwa timu yao kubakia ligi kuu msimu ujao.
Nashukuru Mungu kuwepo mpaka sasa hivi ni raha tu. Kwa upande wa Tanga ni raha, japo nani zilituumiza nafsi.
Lakini pia hii changamoto ya udhamini ili isitokee tena, tusitarajie tu mdhamini mkuu kutoka TFF. Hawa viongozi wa klabu zetu wawe wabunifu kutafuta wadhamini wadogo wadogo.
Nimefurahi timu nyingi sana zimeweza kuwagea nafasi damu changa kuweza kuonyesha vipaji vyao kwenye ligi kuu ya mwaka huu.
Coastal Union inamaliza ligi hii ya msimu wa mwaka 2018-2019 ikiwa na alama 48 huku Singida United ikiwa na alama 46. Tukutane tena msimu ujao panapo majaliwa. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Shukrani sana Mariam Shedafa kwa taarifa hiyo. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naam, tumerejea katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Ni rasmi sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2018-2019 umefikia tamati hii leo kwa mabingwa Simba Sports Club kukabidhiwa taji lao ambalo wamelitetea msimu huu. Sherehe hizo za kukabidhiwa taji zimefanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro muda mfupi baada ya Simba kutoka suluhu na Mtibwa Sugar katika mchezo wake wa mwisho wa ligi. Rahabu Fredi na maelezo ya kina.
Hatimaye Simba Sports Club jioni ya Jumanne hii imekabidhiwa taji lake la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya msimu wa mwaka 2017-2018 kutoa ubingwa huo.
Viongozi wa Simba 12 na tunaomba viongozi wa Simba
Msimu huu Simba imemaliza ligi hiyo ikiwa na pointi 93 ilizopata baada ya kucheza mechi 38 na kupata ushindi katika michezo 29 na kutoka sare mara 6 huku ikipoteza mechi 3.
Sports Club wakiongozwa na technical bench, tunaomba mpite kwa ajili ya kwenda kuvaa medali, na tutaomba kapteni awe wa mwisho kwa ajili ya kuweza kubeba kombe.
Simba imejiwekea rekodi ya kufunga mabao 77 huku ikiruhusu wavu wake kuguswa mara 15 tu na kujiwekea rekodi nyingine ya kuwa timu iliyoruhusu mabao machache zaidi katika lango lake.
Viongozi wa Simba 12 Viongozi wa Simba na wachezaji na wachezaji technical bench wote kwa pamoja tunaomba sasa muweze kutekeleza jukumu hilo.
Wekundu wa Msimbazi msimu huu walikuwa na mechi zaidi za ligi ya mabingwa Afrika, michuano iliyo chini ya shirikisho la soka Afrika CAF, ambako waliishia hatua ya robo fainali.
Na captain wa timu ya Simba ndio atakabidhiwa kikombe hicho.
Kwa muda mrefu Yanga, ambao ni watani wa jadi wa Simba, ndio waliokuwa wakiongoza katika msimamo wa ligi kuu, lakini mechi 7 za mwisho mambo yalibadilika na Simba ikashika hatamu.
Hao wanaopanda ni viongozi wa Simba Sports Club wakiongozwa na mwenyekiti Kwabi, akiwepo pia CEO wa Simba Sports Club Magoli, tunamwona mwasibu wa Simba Sports Club Suleiman
Huu ni ubingwa wa 20 kwa Simba katika ligi kuu, huku Yanga ikiwa imetoa ubingwa huo mara 27 na kuongoza. Hivyo bado Simba ina tofauti ya mataji 7 kuifikia Yanga.
Haji
Mchezo wa Mtibwa Sugar na Simba ulikuwa mkali na wa aina yake licha ya kuchezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na muda wote timu hizo zilishambuliana kwa zamu. Hadi dakika 90 zinamalizika, hakuna timu iliyoweza kupata bao, na baada ya mchezo huo ukafika muda wa wachezaji wa Simba na viongozi wengine kupewa medali zao kisha taji lao la ubingwa.
Wanakwenda kuvalishwa sasa. DJ achia kidogo huko. DJ achia kidogo. Yes.
Simba msimu ujao itaiwakilisha tena Tanzania Bara katika ligi ya mabingwa Afrika kama ilivyokuwa msimu huu, kama kanuni za CAF zinavyotanabaisha. Naam, ni mwaka mwingine wa wekundu wa Msimbazi. Nani kama Simba? Kwani kuna mtu anateseka?
Nao mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba mkoani Njombe wameelezea tathmini yao kuhusu michezo ya ligi kuu iliyohitimishwa hii leo katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Lakini pia wameelezea furaha yao ya kupata fursa kufuatilia michezo kupitia televisheni tangu ligi hiyo ilipoanza.
Ligi ilikuwa ni nzuri, japokuwa tumepitia magumu mengi, ratiba kubana, lakini tumeweza kupambana kwa juhudi zetu tulizokuwa nazo. Tunashukuru tumetoa ubingwa. Pongezi ziende kwa mashabiki, hamasa kubwa iliyotoka kutoka kwa mashabiki, wachezaji pia, pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, pamoja na mwazimu wetu kama Mo Dewji. Tunampongeza kwa hilo kwa kweli.
Ilikuwa na ushindani sana hii ligi, tofauti na nilivyokuwa nategemea. Nikajua ligi wadhamini hamna, labda ligi itakuwa legelege, lakini mwenyewe umeona ligi ina ushindani hadi mechi za mwisho ndio zilikuwa zinaleta matokeo. Sasa hizi watu wanagombaniana wa kushuka daraja, wa kubaki, ligi ilikuwa ngumu sana bila wadhamini, lakini ligi watu wamepambana, timu zimepambana kwa hali ya juu sana sana. Yani nina furaha sana timu yangu ya Simba kuchukua ubingwa.
Na sasa tuungane na wachambuzi wetu wa soka Ali Mayai Tembele na Dominic Salamba ambao wametoa tathmini yao ya msimu mzima wa ligi uliomalizika hii leo, wakiwa na mwenzangu Patrick Nyembera.
Asante sana Fatma Chikawe kwa kuweza angalau kutaka kupata machache kutoka kwa wachambuzi waliobobea katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kupitia Azam TV. Ninao hapa Ali Mayai Tembele pamoja naye Dominic Salamba ili kuweza kupitia japo maswali mawili matatu kuhusiana na ligi, lakini pia performance ya makocha na wachezaji. Ali Mayai Tembele, ligi imekamilika, ligi imeisha, na kama ambavyo Fatma ameweza kutujulisha pale, tumeweza kuona Simba akichukua ubingwa back to back. Kwa tathmini yako japo kwa uchache, ligi ya msimu huu ilikuwa ipo vipi?
Kwa hiyo ushindani katika nafasi ya ubingwa ilikuwa kwa kiwango kikubwa ulikuwa unahusisha timu mbili tu, tofauti na misimu iliyopita ambapo kwa miaka hii takriban mitano sita, siku zote tumekuwa tukiona Yanga, Simba na Azam kwa pamoja, na kuna wakati Mtibwa ilikuwa ina challenge. Kwa hiyo kwa vile top 4, yani timu nne zote zilikuwa zina nafasi ya kutoa ubingwa hadi zinapofikia hata kwenye raundi ya takriban zibakia mechi tano, mechi nne, ndio anaweza kubakia watu wawili, lakini katika msimu huu tayari nafasi hiyo zilikuwa zimebakia timu mbili tu, na hata baada ya Simba kubakiza vile viporo na yenyewe kwa kiwango fulani ilipunguza ule kiwango cha ushindani, kwa hiyo zikabakia timu mbili, na hata baadaye ikawa imebakia timu moja tu, kwa maana ya kuwa inaangaliwa labda Simba kama itapata matokeo au haitapata matokeo. Kwa hiyo ushindani kwa juu ulikuwa ni kwa namna hiyo, lakini kwa chini ndio kulikuwa kuna ushindani mkubwa, kitu ambacho kimepelekea mpaka raundi ya 38 kwa maana ya mzunguko wa mwisho kabisa wa ligi, bado timu zaidi ya 8 zilikuwa zote zinapambana kwa ajili ya kukwepa kuteremka daraja, na hasa utaratibu wa kanuni mpya ulioingia katika msimu huu wa 2018 2019 ambao ulikuwa unasema timu mbili zitashuka moja kwa moja, lakini timu mbili zinazofuatia zitakwenda kwenye playoff. Na hii yenyewe imeongeza hamasa kwa sababu siku zote katika ligi mbalimbali duniani utaratibu huu umeweka ili kutoa second chance, kwa sababu siku zote kuna mtu huwa anakosea, lakini mara nyingi yule anayekosea basi angalau uangalie kumpa second chance ili aweze kuona kama anaweza kujirekebisha. Kwa hiyo hii playoff ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeongeza hamasa katika ushindani, kwa sababu wale wawili wa chini wanashuka moja kwa moja, lakini hawa wawili wanaobakia nao pia wanapewa nafasi ya kuweza kukutana na wawili ambao wamecheza ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kipya, lakini kimeongeza ushindani na kimeongeza hamasa katika ushindani wa ligi hasa kwenye kiwango cha chini.
Kwa hiyo kwa upande wangu kocha bora wa msimu huu atakuwa ni Mwinyi Zahera, kwa sababu amekuwa kwenye timu ambayo ilikuwa na kikosi cha kawaida na pengine hata mashabiki wa timu wenyewe ya Yanga Afrika hawakutarajia pengine timu ingekuwa kwenye nafasi hii. Watu walikuwa nafikiri labda ingekuwa kwenye nafasi za 5 na mpaka 6, lakini alienda kwenye ushindani, alitumia wachezaji ambao hanao. Kwa hiyo alitumia watu ambao hanao, akawabadilisha, akawafanya waweze kucheza. Ni miongoni mwa timu ambazo zimetumia wachezaji wengi kwenye kila baada ya mechi. Tumeweza kuona mabadiliko makubwa ya kikosi cha Yanga ikicheza, na ikafika hatua ikawa hauna uwezo wa kupredict kwamba kwenye mechi ya leo nani anaanza na nani aanze. Kwa hiyo haitengeneza huo uwiano, aliweka hali ya ushindani na alikuja na falsafa mpya kuhakikisha kwamba anaweza kuzungumza strength na weakness za wachezaji. Kwa hiyo na alifanikiwa, sababu hatujazoea kusikia mwalimu au kocha akizungumza mabaya ya wachezaji tukiamini kwamba atakwenda kuwavunja moyo, lakini alikuwa anazungumza na bado wachezaji waliendelea kujituma na waliongeza viwango vyao. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu Mwinyi Zahera ndio kocha bora wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania ambayo imeishia leo kwa Simba kuwa mabingwa wa ligi.
Naam, bila shaka umeweza kusikia au kupata yale ambayo wachambuzi Ali Maitembele na Dominic Salamba japo kwa uchache kutokana na nafasi ya kipindi kuweza kuzungumzia. Mengi maoni yapo, lakini bila shaka haya ndio yale ambayo umeweza kuyapata kutoka kwa wachambuzi wako. Asante sana na kurudishia kwako Fatma Abdalla Chikawe.
Shukrani sana Patrick Nyembera. Kumalizika kwa ligi sasa kunatoa nafasi kwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo miongoni mwa wanafainali Azam FC wao safari yao kuelekea kule Lindi wanaianza kesho alfajiri, tayari kabisa kwa ajili ya kuwasubiri wageni wenzao Lipuli FC. Kupitia afisa mtendaji mkuu wake Abdulkarim Amin Popat amesema wao kuanzia Mei 29 jioni, lakini Mei 30 na 31 zote watazitumia kufanya mazoezi ya mwisho.
Kitaondoka, kitaenda alfajiri kabisa, timu itaanza safari ya kuelekea Lindi kwenda kujiandaa na mechi hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunakaribia kama siku mbili za kujiandaa na mechi hiyo. Kwa hiyo Lipuli sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo inaleta ushindani mkubwa inapopambana na timu kubwa. Kwa hiyo tunaiheshimu, lakini sisi pia Azam ni klabu kubwa, hata wao wenyewe pia wanaheshimu Azam, wanajua kama wanaenda kupambana na timu ngumu, na mbali ya kuwa timu ngumu tu, wanaenda kupambana na timu kubwa. Kwa hiyo kama sisi tunavyoheshimu wao na wao wanatuheshimu sisi. Kwa hiyo mpira ndio unavyokuwa namna hiyo, lazima umheshimu mwenzio, lakini at the end tunaenda kupambana.
Kutoka bungeni Dodoma, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaamini mchezo huo wa fainali utakuwa ni mchezo mzuri na wa aina yake, kila mmoja kiupamba upande wake kuwa una nafasi ya kushinda.
Watizama Lipuli kwenye michezo yao yote ya ligi kuu ni kwamba wamejiandaa kwenda kushindana, wanakuwa very flexible, lakini wamejiandaa kwenda kutoa upinzani mkubwa kwa Azam FC. Lakini mimi ukiniuliza leo, ningetamani sana Azam FC washinde mashindano haya kwa sababu uwezo wa Azam Ni uwezo wa kuweza kupambana kimataifa. Tunafahamu Lipuli ni timu nzuri, Lipuli timu yenye ushindani, lakini Lipuli timu yenye ushindani wa nyumbani, sio bado haijafika kwenye viwango vya ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo ningetamani sana Azam washinde ili tuwe na uwakilishi ulio bora. Kwa kila laheri kwa Lipuli, lakini kila laheri zaidi kwa Azam FC kwenye mchezo wa fainali, waweze kuwa mabingwa wa Azam FC na hatimaye watuwakilishe huko waendako.
Sisi wana Lipuli tunaitaka Lipuli ishinde na impige Azam, na kwa kweli Azam wanakula sana slim, wana vitu kama hivyo. Kwa wasipoangalia, ninawashauri angalau siku mbili kabla ya mechi wasitumie vitu vya lambalamba. Tunaomba waje vizuri. Sisi Iringa tunakula ugali na nyanda za juu kusini tunatumia nyama sana na kila kitu. Kwa hiyo tumejipanga, tunaamini kwamba tunaenda kushinda na wanatuachia pointi zetu kule Iringa. Tunawakaribisha sana wana Azam, mtatukuta tumetulia kunyumba. Tunawakaribisha sana.
Lipuli wajipange ili sasa fainali hizi zikawanufaishe vijana, lakini pia tunawatakia ushiriki mwema na ushindi mwema. Lipuli FC wako vizuri.
Mimi nafikiri Lipuli atakufa automatically kwa sababu kwanza Lipuli mi nawaza kwamba ina lazima Lipuli na Azam kidogo, nikiangalia hata mazingira Azam itatoka imemshinda Lipuli.
Mpira ni dakika 90, lakini nilikuwa najaribu kuona pia juhudi ambazo Azam wenyewe wanafanya. Ninaamini wanaweza kufanya vizuri, lakini mpira ni dakika 90. Huwezi kujua wale wenzetu kule watani zangu wanaweza wakaja na mbwembwe za kiaina.
Kikosi cha wachezaji 36 wa timu ya taifa ngumi kimechaguliwa na kitaanza mazoezi hivi karibuni kujiandaa na mashindano mbalimbali yatakayofanyika siku zijazo. Katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za wazi Tanzania, Lukelo Willilo, amesema mabondia hao wanaume 28 na wanawake 8 wataingia kambini hivi karibuni chini ya kocha Michael Yombayomba.
Hivi tumechagua kikosi cha awali cha timu ya taifa ya ngumi za wazi nchini Tanzania ambayo itajiandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa ambayo tutashiriki kama kwa kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Na kikosi hiki cha awali kimechaguliwa kutokana na performance za wachezaji zilizotokana na mashindano makubwa yaliyofanyika ya wazi ya Open Championship yaliyofanyika mwezi wa 4, na tumechagua wachezaji jumla wachezaji wa kiume 28 ambao wataunda kikosi hiki cha awali pamoja na wachezaji 8 wa kike ambao nao wataunda kikosi cha timu ya taifa pamoja na wakufunzi, yani makocha pamoja na wakufunzi wa mazoezi ya viungo, makocha 8 ambao wataingia kambini muda wote kuanzia wiki ijayo kwa ajili ya kujiandaa mashindano mbalimbali ya kimataifa ikiwepo mashindano ya ubingwa wa dunia wa AIBA ambayo yatafanyika nchini Russia katika mji wa Ekaterinburg kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 21.
Dereva taksi mkazi wa Tegeta Musa Twalib amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo kumteka nyara mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante.